Farasi.
And don't be like a mule.
Usiwe kama nyumbu.
Now, there are problems with the two animals.
Shida na wanyama hawa wawili,
The first one is a horse.
wa kwanza huyu ni farasi.
It is a horse is always ready to run.
Kila wakati farasi yu tayari kukimbia.
If you see a horse is always saying, I want to go, I want to go.
Kila wakati farasi anasema nataka kuondoka, kuondoka.
Even when the owner says, let us wait for instruction.
Hata wakati mwenyewe anasema tungoje masharti.
He said, no, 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 instruction for what? I want to go, I want to go.
Inasema mashauri ya nini? Wacha tuende, ni wakati wa kwenda.
Don't be stubborn and run when God has not said to run.
Usiwe kichwa ngumu ukimbie wakati Mungu hajasema ukimbie.
Wait upon the Lord to give you instruction.
Mngoje Bwana akupe mashauri.
And then he's also said, don't be like a mule.
Anasema usiwe kama nyumbu.
Mule is another animal.
Nyumbu ni mnyama mwingine.
If you hit it like this, it will say, I will never go it again. I will never go.
Ukimgonga anasema sitawahi tena kurudia hiyo.
So mule is the opposite.
Nyumbu ni kinyume basi.
It is so stubborn that it says, I will not go again.
Ni kichwa ngumu, anasema sitafanya hivyo tena.
When God says, go, go.
Na hii ya kwanza anasema kwenda kwenda.
When God says, wait, wait.
Mungu akisema ngoja, subiri,
That is where God is going to give instructions
hapo ndipo Mungu atapeana mashauri yake na kukufundisha njia utakayoiendea.
and teach you the way you should go. May God help you
Wacha Mungu akusaidie,
and teach you the way you should go.
akufundishe njia utakayoiendea.
I'm talking about the house of God.
Naongea kuhusu nyumba ya Mungu.
May you wait upon the Lord,
Umngojee Bwana
and he is going to give you instructions.
na atakupa mashauri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God help you to wait upon the Lord.
Mungu akusaidie umsubiri yeye.
And right there in that place.
Papo hapa mahali.
Shall we close our eyes for prayer?
Tufunge macho yetu kwa maombi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Our Heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ, we are so grateful that you are looking for people who can search for you.
Baba yetu wa mbinguni, Baba wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, twashukuru sana kwamba watafuta watu wanaokutafuta, kama vile tumesikia kutoka kwa maandiko.
As we have heard from the scriptures, when David was speaking to his own son Solomon,
Wakati Daudi alikuwa ananena na mtoto wake Suleimani, unanena nasi leo Bwana
you are speaking to us today that you want us to search for you with all our hearts,
kwamba unataka tukutafute kwa mioyo yetu yote na nia zetu zinazotaka, maana wachunguza mioyo ya mwanadamu
with a willing mind. Because you search the hearts of men and you understand the imaginations.
na unaelewa nia ya mtu.
You have given instruction to these people
Umepeana watu wako mashauri
that they should build a house for you.
ya kwamba wakujengee nyumba
And you told them, be strong and do it.
na wawe na nguvu wafanye hivyo.
But dear Lord, you have also told them that house is a house where people are going to be thirsty for God.
Bwana, umewaambia kwamba hiyo nyumba itakuwa nyumba watu watakuwa na kiu kwako wewe Mungu,
It is going to be a place where people will wait upon God.
mahali ambapo watu watakusubiri Mungu.
It's going to be a place where people are going to be receiving instruction from God.
Kutakuwa mahali watu watapata masharti kutoka kwako wewe.
I pray that this will be true to every member of this church.
Naomba kwamba hili litakuwa dhahiri kwa kila mshirika.
Nowadays, the house of God is not the house of where people are seeking for you.
Sasa hivi nyumba ya Mungu si mahali watu wanakutafuta.
People are seeking for other things.
Watu wanatafuta vitu vyao, watafuta mali, wanatafuta fedha,
Seeking for property. They are seeking for money. They have forgotten what they were told to seek.
wanasahau kile ambacho waliambiwa watafute.
And yet you search the heart of
Na wewe wachunguza moyo wa mwanadamu, unaelewa nini kinachoendelea kwa moyo wa mwanadamu.
understand what is going on in the house. And therefore, God, I pray that these members of this church
Na hapo Mungu, na kuomba kwamba washirika wa hili kanisa
make this place a house of prayer,
watafanya mahali hapa pawe mahali pa maombi, nyumba ya kuabudu, nyumba ya kuabudu, mahali wataona kiu kwa ajili yako Mungu, mahali watapokea masharti kutoka kwako Mungu,
a house of worship, a house of praise. Where they will thirst for God, where they will receive instruction from God, where they are not going to be stubborn like the horse,
mahali hawatakuwa kichwa ngumu kama vile farasi, hawatakuwa kichwa ngumu kama vile nyumbu.
where they are not going to be stubborn like the mule. Lord, I pray that this will be true to every member here,
Baba, naomba hii itakuwa ukweli kwa kila mshirika,
beginning from the bishop himself.
kuanzia kwa askofu mwenyewe.
Thank you, Jesus, for hearing our prayer.
Asante Yesu kwa kusikia maombi yetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As we are closing our eyes,
Vile tunavyofunga macho yetu,
I have said in my sharing
nimesema katika kushiriki kwangu neno
that God searches the hearts of men
kwamba Mungu anachunguza moyo wa mtu na anaelewa nia ya mwanadamu.
and he understands the imagination. Are you here in this service and you have never given your life to Jesus Christ?
Uko hapa kwa ibada hii na haujawahi kumpatia Yesu Kristo maisha yako.
God is calling you by name.
Mungu anakuita kwa jina lako.
You have heard the preaching that our sister has preached.
Umesikia haya mahubiri ambayo dada yetu amehubiri.
You have heard what I've also shared.
Umesikia vile nimeshiriki.
But you are here and you are saying, I want to know Jesus,
Uko hapa unasema nataka kumjua Yesu Kama Bwana na Mwokozi wangu.
my Lord and Savior. Can you raise your hands wherever you are?
Unaweza nyosha mkono kama hujaokoka. Tunataka kukuombea kama hujaokoka.
Say, God, I want to be saved today.
Na unasema Bwana nataka kuokoka leo. Nyosha mkono wako sasa juu. Tunataka kukuombea. Bwana asifiwe.
Those who have needs, raise your hands now.
Wale mna mahitaji inueni mikono sasa. Labda wewe mgonjwa kwa mwili wako na uko na mahitaji mengine unataka tuyaombee, inua juu mkono wako.
You have other needs that you want us to pray for. If you are sick, raise the other hands wherever you are sick.
Kama uko mgonjwa, weka mkono mahali unaumia.
Raise it so high for us to see.
No, inua juu kabisa tuweze kuuona mkono wako tunapoomba.
Our dear Heavenly Father, Father of our Lord Jesus Christ, we thank you because you meet the needs of our
Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru maana unakutana na mahitaji ya watu wako.
I pray that you touch these people with a special touch.
Naomba kwamba ukagusa watu wako na mguso tofauti.
Those who need miracle that will perform for them.
Wanaohitaji muujiza ukawatendee.
Those who are sick, I speak healing in their body.
Walio wagonjwa wakapokea afya zao katika jina la Yesu Kristo.
Receive your miracle now.
Pokea muujiza wako sasa.
Receive your miracle now.
Pokea muujiza wako sasa.
Receive your healing from the Lord.
Pokea uponyaji wako sasa katika jina la Yesu. Amen.